2026, mwaka wa kipekee kabisa katika kombe la dunia. Nini kimetokea? Ni pale Uingereza walipokutana katika mshindi wa tatu na Ufaransa, lakini pia katika mshindi wa kwanza leo tutakuwa na mechi kubwa na nzito kati ya Spain pamoja na ndugu zetu Argentina. Nini tunaweza kueleza katika michezo hii miwili ambayo imeshachezwa na huu ambao tunaenda kucheza siku ya leo?
Kwanza tukianza na mchezo wa mshindi wa tatu ambao umepigwa jana usiku mida ya saa 6 mpaka saa 8. Ni mchezo ambao tulishuhudia timu zote mbili, Ufaransa na England, zilikuwa zinafunguka. That's why ni mchezo ambao ulizalisha goli 10, ambapo Ufaransa alipata magoli 4, Uingereza alipata magoli 6. Kwa hiyo Uingereza rasmi amechukua nafasi ya tatu na Ufaransa amechukua nafasi ya nne kwa ubora duniani.
Ina maana gani mtu ambaye alipewa nafasi kubwa kabisa ya kuweza aidha kuchukua ubingwa huu, Ufaransa namaanisha hapa, akiwa na kikosi bora kabisa ambacho kilikuwa kinaonekana au kuthibitika kwamba ndicho kikosi bora duniani, akiwa na wachezaji utatu mtakatifu pale mbele, tunamaanisha Dembele, tukizungumza habari ya uwezo wa Mbappe, lakini pia Olise, jinsi ambavyo dunia nzima ilikuwa kuwatazama wao kama tishio la dunia, na huenda walipewa nafasi kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa. Wameenda kushinda kucheza mshindi wa tatu, nayo hiyo imewashinda. Nini unaweza kukielezea kuhusiana na hii?
Yeah, Ufaransa ilikuwa na matumaini ya kufanya vizuri na mchezo ambao ulivunja matumaini yao ni mchezo dhidi ya Spain ambao waliingia kama first team, lakini mwisho wa siku akamaliza kama second team kwa sababu mchezo wote aliushika Spain. Kwa hiyo baada tu ya ule mchezo Ufaransa alifungwa goli 2 na matokeo yake yule kocha akafukuzwa, akatangazwa Zidane. Wanapoelekea kwenye mechi ya mshindi wa tatu tayari walikuwa wameshakata tamaa, ndio maana umeona jana wamefungwa wachezaji hata zile facial expression hawakuwa na furaha, na ndio maana wamemaliza nafasi ya nne.
Uingereza ambayo ilicheza katika kiwango cha chini sana katika mchezo wa nusu fainali, ikionekana kwamba kujilinda kwa muda mrefu dhidi ya Argentina, na tunaona baadaye wanaenda kucheza na Ufaransa, timu ambayo ingeonekana kuwa tishio kuliko Argentina, lakini wameinuka mbele, wamefunguka, wamefungua turbo na wanaenda kushinda kwa goli 6, ushindi mnene zaidi ukiutazama. Lakini zaidi sio tu ushindi, wachezaji ambao walikuwa wana nafasi kama Saka anaingia na kufunga goli 3 kwa kitoa assist pia. Wote mechi unaweza kuzungumza nini kuhusiana na Uingereza?
Ya, Uingereza ilisubutu kwa sababu hata ukiangalia mchezo uliopita dhidi ya Argentina ilitangulia kupata goli lakini ikaja ikaruhusu kwa bahati mbaya magoli kuanzia dakika ya 80 na kuendelea magoli 2. Kwa hiyo hata ilivyotoka ilitoka kinyonge, inaenda kukutana na Ufaransa ambao ilijeruhiwa na Spain, lakini pia France pia ilikuwa imejeruhiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku Uingereza walitumia experience waliocheza na Argentina wakaja wakacheza na Ufaransa. Kwa hiyo ni mechi zote mbili au mechi hiyo pekee ilikuwa ina involve kupishana sana, na Uingereza ni wazuri sana kwenye counter attack, na ndio maana walizalisha magoli mengi ukilinganisha na Ufaransa.
Mbappe mchezaji pekee wa Ufaransa ana goli 10 mpaka saizi, asisti 4 mkononi mwake, anaonekana kuvunja rekodi zote za dunia na kuwa mfungaji namba moja katika kombe la dunia akiwa na goli zake 22. Nini tunaweza kueleza kwa ujumla sasa kuhusiana na uwezo wa Mbappe na kesho yake, kwa sababu yeye anaweza akacheza kombe la dunia lijalo kama Mungu atampa uhai.
Yeah, overall ukianza na Mbappe kashavunja rekodi kadhaa. 2018 alivunja rekodi ya Maradona iliyokuwa inashikiwa zaidi ya miaka 38, 35 na kuendelea. Lakini Katari 2022 pia aliweza pia kuchukua tuzo. Mwaka huu pia sio mbaya, anaelekea kuchukua tuzo ya mfungaji bora, ingawa sasa itatokana na matokeo ya mechi ya leo. Kama Messi atascore kuanzia goli 3, maanake anachukua mfungaji bora, atakuwa amemzidi goli 1. Kwa hiyo Mbappe leo ategemee mechi ya leo itaamua nini hatimaye.
Mfungaji bora katika ligi ya pale nyumbani kwao, namaanisha Spain, mfungaji bora wa La Liga, I mean. Mfungaji bora wa La Liga katika mwaka huu, mfungaji bora wa ligi kuu ya mabingwa pale Ulaya, Europa, UEFA I mean, lakini pia anaweza kuwa mfungaji bora wa kombe la dunia. Hii haitoshi kumfanya yeye kuchukua Ballon d'Or.
Yeah, inawezekana akachukua Ballon d'Or, lakini hizi tuzo za Ballon d'Or sometime kuna kipengele wameingiza. Mara ya kwanza ilikuwa anachukua mchezaji ambaye anacheza kwenye bara la Ulaya, lakini jana juzi wamefanya marekebisho kwamba mchezaji anayecheza hata nje ya Ulaya kigezo cha kombe la dunia kinaweza kumsaidia ku contest ile Ballon d'Or, na moja kwa moja za ndani ndani watu wakaamini kwamba huenda Messi ndo analengwa pale, kwa sababu yeye anacheza ligi ya nchini Marekani.